Wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunaendelea na somo letu ambalo tayari tumeshajifunza part 1 na hii ni part 2 ya gauni letu hili ambalo nimelivaa hapa. Kwa mafunzo zaidi tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo uko naiona kwenye skrini yako. Basi tuendelee na somo letu. Okay, wapendwa, tutakwenda kukata kipande chetu hiki cha chini ambapo urefu wa gauni zima ni 42. Tutakwenda kutoa kipande chetu cha juu
Ambacho ni hiki hapa, tumeshakishona, kina urefu wa inchi 17, kwa tutachukua 42 kutoa 17 tutabakiwa na 25. Kwa hiyo urefu wa kipande chetu cha chini kitakuwa na urefu wa 25, tutaongeza na inchi moja ya kushonea, kwa hiyo kitakuwa kina jumla ya urefu wa 26. Kwa hiyo nitakwenda kukunja kitambaa changu mara mbili namna hii niweze kutoa kipande changu kimoja cha kwanza, na nitatengeneza kiuno kipana kidogo kwa ajili ya linda box.
Baada ya kunja namna hii, nitakwenda kupima urefu wa kipande changu cha chini ambapo kina urefu wa 25 na nitaongeza inchi moja ya kushonea itakuwa kwenye 26. Kwa nitapima 26 inapoishia iko hapa, na baada ya hapo nitakwenda kuzungusha duara ambapo urefu wa kipande cha chini unaishia. Kwa hiyo nitakwenda kuzungusha maeneo hayo kama ambavyo niko nafanya hapo. Nitakoleza alama mpate kuona, na baada ya hapo nitakwenda kupima hii duara iko na ngapi, maana hapa ndo kwenye kiuno chetu. Hapa kuna 17. 17 mara 2 ni 34. Kwa hiyo hichi kipande kimoja kwa mbele kinatosha kuweka linda box. Baada ya hapo pia nitakwenda kuzungusha duara kwa huko chini. Kwa hiyo kila palipo na 36 na nusu nitakwenda kuweka alama, kila palipo na 36 nitakwenda kuweka alama. Baada ya kuweka alama kote nitakwenda kukikata kipande changu hiki cha kwanza. Okay, wapendwa, kama mnavyoona tumetoa kipande cha kwanza hiki hapa kimoja. Baadaye nimetoa vipande vyangu viwili kwa ajili ya nyuma, kwa viko hivi. Nimechukua tu kope kile, kwa nitakwenda kuunganisha hapo katikati tuweze kupata kipande kimoja kama hiki. Na baada ya hapo nitakwenda kutengeneza linda zangu tatu namna hiyo. Na nadhani kutengeneza linda box tunajua, maana nimeshafundisha mafunzo ya awali.
Okay, wapendwa, kipande chetu cha chini nimekitengenezea linda box kama ambavyo niliwaambia. Huku ni nyuma, linda box ziko tatu, 1 2 3. Na huku ni mbele ziko tatu, 1 2 3. Baada ya kutengeneza linda box niliweka line, ngoja nifungue. Hii ndio line niloiweka. Kwa hiyo line nilikata kwa solo pia, solo. Baada ya hapo nikashuka kama inchi 3 hivi, nikatengenezea wavu. Wavu naona nimetengenezea marinda ili kidogo kuipa nguo yangu uzito iweze kutuna kidogo. Kwa hiyo baada hapo nikaipachika line yangu kama kawaida hivi. Kwa hiyo kinachokwenda kufuata hapa nitapafumua kidogo pamejing'ata. Kwa hiyo kitakachokwenda kufuata hapa, nitachukua kipande changu sasa kile cha juu ambacho ni hiki hapa, naona. Kwa hiyo nitakwenda kubandika. Nitakwenda kubandika hapa hivi. Sawa. Kwa unaweza ukabandika kwa juu ama ukashona hivi. Sawa? Basi ngoja nifanye kisha tuendelee.
Basi hapo na hili ndo gauni letu na huu ndo mwisho wa video. Mnaweza kuona tumeliunga vizuri kabisa, huku ni nyuma na kule ni mbele. Basi na huku ni ndani pia, kwa nimeunga tu kawaida sehemu ya kiuno kama hivi. Kama kuna swali basi usisite kuuliza. Asanteni.